Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Thumma bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Nabii Muhammad mtume wetu alayhi salatu wassalam, tunamuomba Allah tabaraka wa taala kupitia vikao hivi ajaalie subhanahu wa ta'ala katika amali zetu njema alizozikubali, na iwe ndiyo sababu ya kupata radhi zake na kuondoka na hatima njema katika dunia hii na kukutana naye akiwa yuko radhi juu letu. Darsa letu, wana darsa wenzangu, linaendelea katika Suratu Tauba. Sura hii ina majina mengi na tulizungumza maneno walioyazungumza wanawazuoni kwamba sura zote 114 zimeanzwa kwa tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura moja ambayo ni hii Suratu Tauba.
Kwa nini haikuanza kwa bismillahi? Wanasema wanawazuoni ni sura iliyokuja kwa ajili ya mapambano, na bismillahi rrahmani rrahimi ndani yake kuna rehma, na sura hii imekuja kwa ajili ya mapambano na makafiri, na ndiyo maana aya zake ukizisoma na ukazifahamu unaweza ukagundua kwamba Waislamu bado hawajatekeleza wajibu waliotakiwa kuutekeleza, kwanza kwa kuinusuru dini yao, lakini vile vile kuwapiga vita maadui na wapinzani wa dini yao. Tuliendelea na aya zetu mpaka katika aya ya 38. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alizungumza na waumini, akaianza aya hiyo kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Mara nyingi tumesema tangazo linapokuja hivyo kutoka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawazuoni wanatuambia tutegeshe vizuri sikio letu kumsikiliza Allah nini anataka kuzungumza na waumini. Anazungumza hivyo sahaba mashuhuri na maarufu Ibnu Mas'udi, anasema huenda kuna kheri inataka kuamrishwa, isije ikakupita kheri hiyo, au kuna shari inataka kukatazwa, usije ukawa hukutega sikio lako, ikawa hukuifahamu shari ile, ukawa unafanya, baadaye ukaja ukaambiwa hili jambo lilikatazwa. Kwa hivyo aya hii ilikuwa inawauliza waumini, malakum, mna nini waumini? Mmefikwa na nini waumini? Idha qila lakum mfiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa tokeni kwa ajili ya kuelekea katika jihadi na mapambano ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuwa wa mwanzo kutekeleza amri hiyo, nyinyi mnakuwa wazito ila al-ardhi, na kubaki katika ardhi zenu. Allah akatuuliza waumini, aradhitum bil hayati dunya minal akhira? Suala, je, mmesharidhika? Mnaona mmefika? Mnaona ndiyo maisha bora haya mnayoishi katika dunia? Ndiyo maana hamtaki kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Akatwambia, fama mataul hayati dunya fil akhira, kama hamfahamu neema na starehe zote ambazo munawaona watu wananeemeka nazo, munawaona watu wakienjoy nazo, leo wako Afrika, kesho wako Asia, kesho kutwa wako Ulaya, lakini wiki ijayo wako Amerika. Neema zote hizo kulinganisha na neema za akhera, Mwenyezi Mungu anasema si lolote si chochote illa qalilun. Neema hizi unazowaona nazo watu za dunia ni chache mno. Na katika Riyadha Salihina kuna hadithi iliyo sahihi, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema ataletwa tajiri siku ya Kiyama, tajiri ambaye kwa sehemu kubwa katika dunia hakupatapo shida hata siku moja. Alichotaka ndicho alichokula, alichotaka ndicho alichovaa, alipotaka ndipo alipokwenda. Basi alifanya alilolitaka. Lakini kwa kuwa tajiri huyu alikuwa ni kafiri, siku ya Kiyama ataletwa Kabla ya kufikishwa katika moto wa Jahannam, ataangaliwa aweze kujua neema za akhera na za dunia ni zipi neema bora. Patachukuliwa kichechea, kichechea cha moto wa Jahannam, alafu akanyagishwe katika unyayo wake. Kwa kichechea hicho hata sekunde kubwa utachemka mpaka ubongo wake, iwe inatoka moshi juu ya kichwa chake, alafu lile chechea litaondolewa katika unyayo wake. Aulizwe, katika maisha yako ya dunia, bwana wewe uliwahi kustarehe na kuneemeka na kuenjoy? Uliwahi kula unachotaka? Uliwahi kuvaa unachotaka? Uliwahi kulala unapotaka? Uliwahi wewe kusema unalotaka? Kwa namna ya kile kichechea cha adhabu ya moto wa Jahannam, sekunde haikukamilika, atamuapa Mola wake, wallahi wabillahi watallahi, katika maisha yangu ya dunia sijapata kustarehe hata siku moja, sio siku, hata dakika moja. Mtume anasema amezisahau neema zote za dunia kwa chechea la moto wa Jahannam. Lakini na yule mlala hoi aliyekuwa kula yake shida, aliyekuwa hajui atalala wapi, aliyekuwa hajui atavaa nini, anataka kwenda kuwaangalia wazee wake hapo Nungwi, nauli hana ya kwenda kuwaona wazee wake. Siku ya Kiyama atapelekwa katika lango la pepo, alafu aone yale mazingira ya pepo angalau kwa usekunde tu, alafu atolewe, aulizwe, huko duniani uliwahi kupatapo shida wewe angalau siku moja? Atasema, wallahi mie sijapatapo shida hata siku moja. Kwa zile neema alizoziona peponi zimemsahaulisha zile shida zote za duniani. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anatuambia, fama mata'ul hayati dunya fil akhira illa qalilun, neema za dunia mahama balagha wa mahama kana, kulinganisha na neema za akhira ni chache mno. Na qalilun imekuja kwa nakra, na hiyo nakra ina maana ya kukithirisha huo uchache wa neema za dunia kulinganisha na neema za akhira. Aya ikaendelea, illa tanfiru yuadhibukum adhaban alima, kama hamkutoka kwenda kuitetea, kwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaadhibuni adhabu yenye kuumiza. Kwa nini anawaadhibu watu wasiokwenda kutekeleza jihadi? Anawaadhibu kwa sababu wao tayari walishathibitisha kuwa ni waumini. Ukishakuwa muumini lazima utekeleze amri za bosi wako. Lau usingelikuwa muumini, Mwenyezi Mungu asingekulazimisha kwenda katika jihadi, asingelikulazimisha lolote. Kwa sababu gani? Hauko katika sifa ya imani. Walio katika sifa ya imani ndio Allah anawazungumza, wama kana limuuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Kama wewe unakiri, kama wewe unaamini kwamba una sifa ya imani, basi alilolisema Allah kuwa haramu, huna khiari katika hilo, lazima liwe haramu kwako. Kama unaamini wewe ni muumini, aliyolisema Mwenyezi Mungu wajibu ulitekeleze, huna khiari, ni lazima jambo hilo ulitekeleze Uache yako yote kwa ajili ya kuitika wito wa Mungu katika kulitekeleza jambo hilo, ikiwa unajiaminisha kuwa wewe ni muumini. Illa tamfiru yuadhibukum adhaban alima, sio hivyo tu, wayastabdil qauman ghairakum wala tadhurruhu shay'a. Mungu anaweza akaleta kimbunga katika dunia akawaondosha wote wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, akawaleta watu wengine. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya tuliendelea nazo, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, Mtume anamwambia sahibu yake Abu Bakar, anamwambia la tahzan, Abu Bakari ondoa huzni, Abu Bakari usihuzunike, tuko salama. Kwa nini tuko salama? Lianna Allaha maana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, na watu wote wanaokuwa pamoja na Mungu hawafeli. Na imekuja aya inasema watu wanaokuwa na Mungu pamoja ni watu gani? Akatwambia waalamu, jueni watu wanaokuwa pamoja na Mungu kila walipo. Waalamu anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ma'al muttaqina, yuko pamoja na watu wenye kumuogopa Allah, watu wenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala popote watakapokuwapo watu hao, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na watu hao, biaunihi wa nasrihi wa hifdhihi, atawasaidia, atawanusuru, atawahifadhi. Ndio maana Bwana Mtume anamwambia sahibu yake la tahazan, Abu Bakari, usiwe na huzuni, hawawezi kutudhuru hao. Kwa nini ya Rasulallah? Kama kwamba anampa ila na sababu ya kwamba asiwe na huzuni, wako salama. Inna Allaha maana, inna bimaana la mutaalili, lianna Allaha maana, tuko salama kwa sababu tuko pamoja na Allah. Sawa, tuko salama pamoja, tuko na nani? Tuko na Allah. Usalama wetu ni kwa sababu tuko pamoja na Allah. Na watu gani wanaokuwa pamoja na Allah? Kwa auni yake, kwa nasri yake, kwa hifadhi yake. Watu gani hao? Mungu anatuambia waalamu, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu siku zote ma'al muttaqina, yuko pamoja na watu wanaoishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ulipo atakuwapo. Aya hiyo ikaendelea, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah akateremsha utulivu wake kwa Nabii Muhammad, wa ayyadahu, akamsapoti na kumpa nguvu, bijunudin, kwa kumpelekea jeshi. Allah anasema lam tarauha, ilo jeshi nyinyi hamkuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, ni yeye Allah aliyolifanya neno na mikakati waliokuwa nayo makafiri kwa lengo la kumdhuru Bwana Mtume, wakiwa na maana, wakiwa wanaamini kufa kwa Bwana Mtume ndiyo Uislamu umekwenda zake. Basi mipango yao hiyo Mwenyezi Mungu akaipiga chini. Sawa, Mwenyezi Mungu akaipiga chini, wakashindwa vibaya vibaya. Anasema subhana, wa kalimatullahi Na la ilaha illa Allah, tamko hilo tukufu, tamko hilo lenye hifadhi, tamko hilo ambalo ni kinga, tamko hilo ambalo ni njia ya kuwapa watu radhi za Mwenyezi Mungu. Akasema Allah hiyal ulia, hili ndiyo tamko ambalo litashinda na kukaa juu siku zote. Wallahu azizun, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sifa yake ni kushinda, kama alivyofanya kushinda hapa wakati akiwa yeye na mtume wake na Abu Bakari. Kwa hivyo Allah anapowataka waumini wende katika jihadi, si kwa sababu Mwenyezi Mungu kapungukiwa na majeshi. Anawataka waumini na wao waonyeshe kuumwa na dini yao basi. Sio kwamba anashindwa kutunusuru sisi Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa na chako akija mwizi, si unajaribu kupambana naye? Akikuzidi tena ndio unataka msaada. Kwa hivyo dini lazima ituume, kitabu lazima kituume, Bwana Mtume lazima atuumwe, Allah lazima atuume. Tusimsikie mtu anaichezea dini yetu alafu tukamchekea. Mambo ya siku hizi hayo. Tusimsikie mtu anamtukana mtume wetu alafu tukamnyamazia, na tusimsikie mtu anaifanyia kebehi dini yetu alafu tukamnyamazia. Wajua kuna watu hapa Zanzibar wameanzisha jambo ambalo linahuzunisha kwa Waislamu, lakini sijasikia tamko. Kuna kwaya, iko kwaya wanavaa kanzu, wanavaa na mabaibui na nikabu, alafu wanacheza mziki, lakini sijaisikia taasisi yoyote, hata hizo zinazojulikana, zikasema upumbavu huu hatutaki mara moja. Hakuna aliyesema hivyo. Kwa nini? Juzi ninaulizwa mimi, nimepigiwa simu, tunafanyaje shekhe? Nimwambie tufanye nini? Wanaostahiki kusema wamekuwa mabubu. Hivi waliokuwa mabubu kabisa si watashindwa hata ishara, au sio? Ile haiwezekani, haiwezekani kwa Zanzibar hii watu wamevaa kofia nzuri na kanzu. Na kama unadhani uongo, nenda tu katika mtandao huko utawaona hayo yanafanyika hapa mchana kweupe katika Zanzibar hii. Lakini nani anasema? Nani anakemea? Wallahi mtihani. Nini kimetokea hatujui Waislamu. Hivi kama yale yanatokea hakuna wa kuyasemea, litatokea nini linalowahusu Waislamu ambalo Waislamu watalisemea? Lipi tena litokee? Lipi? Tayib, wallahu azizun, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na sifa za kushinda. Hakimun, alafu Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kila jambo Mwenyezi Mungu analifanya kwa hikma. Inawezekana wewe Mwenyezi Mungu akakukataza jambo au akakuamrisha jambo, ufahamu wako ukawa ungali bado chini, usione jambo hilo halina faida. Elewa hilo jambo linatokana kwa Bwana mwenye sifa za hikma, anayefanya mambo si kwa kubahatisha. Tayib, sasa tuliyachukua maneno hayo tupate kuiunganisha aya ya darsa letu, kauli ya Mwenyezi Mungu infiru, ile aya tuliyoanza nayo, malakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi. Waumini msifanye hivyo, mfiru, tokeni, tokeni kwa ajili ya dini ya Allah. Infiru, tokeni, khifafan, tokeni katika hali Yakiwa muna wepesi, wa thiqalan, na tokeni katika hali hata ya uzito. Wajahidu biamwalikum, piganeni kuinusuru dini ya Allah, kumnusuru mtume wa Allah, kuwanusuru Waislamu na kitabu cha Allah. Piganeni kwa kutoa mali zenu. Wa anfusikum, piganeni kwa kujitolea nafsi zenu. Fi sabilillahi, fanyeni hayo kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Fi sabilillahi, ukitoa mali, ukishiriki wewe mwenyewe vita, iwe fi sabilillah. Fanya hivyo kwa ajili ya njia na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wale maswahaba wenzetu walihama Maka, wakahama na miji mingine, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakaacha biashara zao, wakaacha, wakamfuata mtume wa Allah. Hajarul autana, walihama wakaiacha miji yao, wanamfata mtume. Wafarakul autana raghbatan, kwa ajili ya kutaka fima uidda, yale malipo na kheri na neema zilizoandaliwa liman hajara alkufra wanawahu, kwa yule mtu aliyeuhama ukafiri akakaa nao mbali. Wale maswahaba walimfahamu Bwana Mtume, waliifahamu Qur'ani alipowasomesha, ukiuhama ukafiri, ukiyahama maaswi, ukiihama shirki, wewe Mwenyezi Mungu amekuandalia moja, mbili, tatu. Ndio anatuambia Bwana Wasira, wafarakul autana, wakaiacha miji yao, wakaacha majumba yao, wakati mwingine wakaacha wake zao, watoto wao, miradi yao. Wanakwenda wapi? Wanamfuata Mtume. Wanataka nini? Fima uidda liman hajara alkufra wanawahu, wanataka wapate kile kilichoahidiwa na kuandaliwa kupewa kila mtu ambaye atauhama ukafiri na kukaa mbali na ukafiri. Kwa hivyo Mungu anatuambia hapa, tokeni khifafan, katika hali ya ujana, wa thiqalan, hata katika hali ya uzee, khifafan, katika hali ya kupata usafiri, wa thiqalan, hata kutembea kwa miguu, yote ina maana hiyo. Wajahidu biamwalikum, simameni kuinusuru kwa kupitia mali zenu, wa anfusikum, na kupitia nafsi zenu, fi sabilillahi, fanyeni hayo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mtume alipoelezea masala ya jihadi, yuko mtu mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, kuna mtu anapigana kwa sababu ya kuonyesha kuwa ana nguvu, kuna mtu anapigana tu kwa sababu ya kuwatetea watu wake, kuna mtu anapigana ili kuonyesha shuhura alionayo, umashuhuri. Man hum fi sabilillahi, katika hawa ya Rasulallah, nani anayeandikwa mbele za Allah kwamba huyu anapigana kwa ajili ya dini ya Allah? Mtume akamjibu, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mtu yoyote anayechukua upanga kwa leo, akachukua bunduki kwa leo, akachukua silaha yoyote ile kwa madhumuni litakuna kalimatullahi, ili ipate kuwa la ilaha illa Allah, au dini ya Mwenyezi Mungu kwa ufupi, hiya al-ulya, ndio yenye sauti iko juu inatawala, fahuwa fi sabilillah. Kwa hivyo unapotoa mali yako iwe fi sabilillah au ibtighaa mardhatillah, Unapojitolea wewe mwenyewe iwe ibtighaa mardhatillah, waweza ukajenga hata msikiti mzima, lakini umeujenga ibtighaa mardhatillahi au umeujenga kwa malengo yako? Ukiujenga kwa malengo yako hautakuwa wewe fi sabilillah. Tunafahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuzungumza hivyo Waislamu, biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Aya inahitimika kwa kusema dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo kutoka kwa ajili ya jihadi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kuinusuru dini yake, kwa kuisemea dini yake, kwa kuipigania dini yake. Dhalikum, kufanya hivyo, khairun lakum, ni kheri kwenu, in kuntum taalamuna, kama kweli munajua, basi fajahidu fi sabilillahi bi amwalikum. Hii in kuntum taalamuna, hii ni sharti, jawabu lake limetangulia. Ilivyo ikawa kimsingi wa aya iwe in kuntum taalamuna ma fil jihadi wa faidatihi, kama mnajua faida iliyomo katika jihadi na kadhalika, basi mfiru fi sabilillahi dhalikum khairun lakum. Kama mmeshajua hilo musirudi nyuma. Leo tunaweza tukajiuliza, aya kama hii tunaishi nayo vipi? Kwani jihadi ishafutwa? Jihadi Waislamu haijafutwa. Jihadi Waislamu ipo, na wajibu huu Waislamu tunao, lakini Waislamu wenyewe wamezembea kuusimamia wajibu huu. Tunausimamiaje tukishindwa kuchukua mapanga na kutengeneza taifa la Kiislamu? Basi hata wanaorekodi mimbo yao kwa kuvaa kanzu na kofia na mabaibui na nikabu, alafu wanacheza magwaride makwaya yao, bado hata Waislamu hawaumwi hapa wakasema lolote. Hii siyo haki, na hili tutakuja kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja ataulizwa kulingana na nafasi yake. Sawa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga, lakini kila mchunga analo eneo lake alilokabidhiwa huo uchunga. Kwa hivyo utaulizwa kuhusu eneo lako ulilokabidhiwa kuchunga. Lakini wallahi hili lazima tuje kuulizwa, lazima tuulizwe. Basi sisi Waislamu hivi hatuna mtu wa kuusemea Uislamu? Mboni ziko taasisi zinanasibishwa taasisi hizo kuwa ni taasisi za Waislamu na Kiislamu, kwa nini hazisemi? Ukija ukasikia chanjo, utazisikia taasisi zinasema inajuzu tena, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, shingo ya kizazi. Umefahamu? Tayib. Aya za Mwenyezi Mungu zinaendelea, mfiru khifafan wa thiqalan, tokeni katika hali zote, wajahidu biamwalikum, simameni kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali zenu, kwa kutoa mali zenu, wa anfusikum, na kujitolea nafsi zenu, fi sabilillahi. Anakusudia kutwambia shekhe, anatuambia ukhuruju, tokeni Waislamu, lilqitali ya ma'shara almu'minina shay'an shay'an wa shay'an shaykhan wa shubana, Tokeni katika hali ya shaia, ndio Washubana ndiyo iwe shaikhan, imekosewa hapa. Shaikhan washubana, tokeni mkiwa watu wazima na vijana. Warukubana, mkiwa mmepanda au mnatembea. Fi jamii dhurufi wal ahwali, katika mazingira yote. Fil yusri wal usri, katika hali nyepesi na hali nzito. Wal manshati wal makrahi, wakati wa uchangamfu na wakati kidogo sio wa uchangamfu. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, ay jahidu bil amwali wal anfusi li'ilai kalimatillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ay hadha an-nafir, huku kutoka, waljihadu, na kupambana na makafiri, khairun, ni bora, minatathaquli ila al-ardi, kuliko kubaki nyumbani, walkhuludi ilaiha, waridha bilqalili, na kuridhika na kile kidogo cha duniani, min mata'il hayati dunya in kuntum ta'lamuna dhalika, ikiwa mnajua hilo basi nyumbani pasilalike. Na kule katika sura gani Subhanahu wa ta'ala anatuambia hal, anatuambia Mwenyezi Mungu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, si bora tukawafahamisha iko biashara, biashara hiyo faida yake ni kwamba wenye kuifanya inawaokoa na adhabu kali, na hakuna adhabu kali kuliko moto wa Jahannam. Biashara hiyo wanafanya wanadamu na Mola wao, wanafanya waumini na Mola wao. Anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi. Hakuna biashara bora kuliko biashara ya kumwamini Mwenyezi Mungu katika sifa zake, ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwa tauhidi yake, ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana kwamba la maabuda bilhaqi fil wujudi illa Allah. Biashara hiyo tuuminuna billahi, baada yake nini? Watujahiduna fi sabilillah, alafu musimame katika kuinusuru na kuitetea njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, hal kadhalika kwa kutoa mali zenu na ikibidi hata kutoa uhai. Ndio maana ukasikia maswahaba hawakufa wote katika nchi ya Saudia, wengine wamekufa Syria, wengine wamekufa Iraki, wengine wamekufa Yemen, wengine wamekufa Spain. Hawa wote faraqul autana raghbatan fima uidda liman hajara alkufra wa nawahu. Wewe unataka kuingia peponi kidezo, eh? Si ndio? Unataka kuingia peponi yani bure bure tu, kama unavuka kizingiti vile ushaingia peponi. Kuna watu walikufa kwa ajili ya dini hii. Kuna watu walinyanyaswa wakakatwa viungo wakiwa hai kwa ajili ya dini hii. Kuna watu walikataliwa na wake zao, walikataliwa na waume zao kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Lakini mimi na wewe twatamani tu tupate radhi za Mungu, twende zetu peponi, kama alivyosema ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kila mtu yuko anataka pepo tu. Unafanya nini? Hicho unachotarajia kikupeleke kupata radhi za Mungu nini? Kuwapiga watu ndio unatarajia upate pepo za Mungu kwa kazi ya kuwapiga watu?
Unatarajia upate pepo ya Mungu kwa kuwakataa ndugu zako? Unatarajia upepo za Mungu upate kwa kuwagawa watu? Wallahi uingii peponi. Ufahamu masharani? Lazima ujipinde bwana. Biashara ya Mwenyezi Mungu anataka akuone kweli umesimama kwamba unataka radhi zake, unataka pepo zake, kweli unataka unusurike na moto wake. Dhalikum khairun lakum, haya yaliyotajwa hapa Allah anasema ni bora kwenu. Na hiyo kafu ya khitabu maana yake Mungu hazungumzi tena na akina Abubakar, wala hazungumzi tena na akina Ali, wala hazungumzi tena na akina Omar, ambao hao kama alivyosema Allah, tilka ummatun qad khalat, mabwana hao wamepita, wameshakwenda zao. Laha ma kasabat, umma huo wa akina Omari na wenzi wao wanayo walioyachuma. Walakum, nyinyi muliopo leo katika dunia, nyinyi muliopo leo msikitini, walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mnayoyachuma. Wala tusaluna, siku ya Kiyama Mungu anatuzungumza kwa tee ya khitabu, hatotuuliza sisi amma kanu yafaluna, akina Omari walifanya nini. Mungu hatotuuliza sisi, bali Mungu atatuuliza sisi tumefanya nini katika dunia, tuliishi vipi na Qur'ani, tuliishi vipi na Bwana Mtume. Atatuuliza sisi, sio atuulize ya akina Omari, eh? Kuwa na uhakika na hilo. Dhalikum khairun lakum. Ndio maana hapo Mungu akaleta harfu ya khitabi kwamba anazungumza na sisi leo. In kuntum taalamun, ikiwa mnajua basi hili ndio bora kulisimamia, kulipigania, eh? Allah tabaraka wa taala baada ya hapo anatuelezea sifa za wanafiki. Kwa nini kuna watu walikataa kufuatana na mtume katika vita vya Tabuk? Mmoja katika hao watu waliokataa kufuatana na mtume anaitwa nani? Arabian qala libni Umar. Katika sababu nuzuli kule anasema mmoja aliambiwa na bwana mtume, bwana mkubwa, anataka tutoke twende vitani. Asema uko unakoelekea kuna wanawake wazuri wazuri, na mimi mgonjwa kwa wanawake. Kwa hivyo ya Rasulullah, mimi sitaki unifitini, kama msaada wa pesa nitatoa, lakini kunichukua huko hapana. Wanafiki hao, eh? Taib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema lau kana aradhan qariba, lau ingelikuwa lile linalopatikana katika vita Waislamu wanaposhinda liko karibu sana kupatikana kwake, wa safaran qasida, na safari yenyewe ikawa ya kati na kati, sio ndefu. Hawa wanafiki hawa, kwa kuwa lengo lao wao sio dini, lengo lao wao ni mapato, la tabauka, anaambiwa wallahi ingekufuata hao, kwa sababu hao wanaangalia kipato, lakini wakiangalia safari ndefu na wanakwenda kupigana na watu wanaojua vita, wanajua mwenye kurudi huko huyo alhamdulillah kajaaliwa, lakini wengi wataishia huko huko makaburi yao. Umefahamu eh? Ndio wakawa wanatoa sababu za uongo. Kwa hivyo lau kana aradhan qariba, ay lau kana maduu ilaihi ghunman, lau kile ambacho wameitiwa ni kwenda kuchukua ghanima, kariban, zilizokuwa karibu, sahala almanali, zina wepesi wa kupatikana, wa safaran qasida, alafu safari ikawa ya kati na kati, sio ndefu hata hivyo, wa safaran wasatan laisa bibaidin, sio safari ya mbali, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, latabauka, hawa wangelikufata. Na hili mpaka leo katika jambo lolote lile ambalo lina maslahi ya dunia, walio wengi wakiambiwa wanaingia kutaka hayo maslahi ya dunia, lakini kama jambo lina maslahi ya akhera ni wachache sana kudumu katika jambo hilo la maslahi ya akhera. Kwa sababu gani? Walio wengi akili zao zimejengeka wapate hapa duniani. Ndio maana katika mambo ya kheri haya unatukuta wachache, sawa eh? Kwa sababu unakuja hapa, ukiondoka unakuja kama ulivyokuja, sio? Unakuja kama vile unaondoka kama ulivyokuja. Hakuna shilingi 10 unayoongeza, hakuna shilingi 200 unayoongeza. Pengine wakati mwingine wewe unatakiwa uchangie shilingi 1000 kwa sababu ya taa za msikiti na wasafisha msikiti, tabu. Lakini ingelikuwa wallahi wabillahi, msikiti huu kuna tajiri, wakati wa kuingia darasani pale ikawa wakati wa kuingia wanaweza wakaingia wengi wakatoka, lakini baada ya darsa kila aliyeshiriki darsa abonyeze kitufe pale kiwe kina rekodi, alafu wakati wa kutoka kila mwana darsa apewe 10,000. Huu msikiti usingetosha. Wallahi wa billahi, hilo ni neno la haki, usingetosha huu. Kwa sababu gani? Ingelikuwa aradhan qariba, maslahi yangelikuwa ya papo kwa papo. Kwa hivyo watu wangeliyathamini mapato ya shilingi 10,000 kuliko hii tunayopita sisi hapa. Ndiyo njia ya kwenda peponi. Mtume anatuambia likulli shay'in tariqun, kila kitu ili ukifikie upate njia yake upite. Akasema wa tariqul jannati alilmu, ukitaka kwenda peponi na ujinga huwezi kwenda peponi. Mjinga haingii peponi. Nakwambia tena, mjinga haingii peponi, kwa sababu mjinga hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, na asiyemwabudu Mwenyezi Mungu haingii peponi. Hii ndiyo njia ya kwendea peponi. Sawa. Tayib, lau kana aradhan qariba, lau ingelikuwa mapato yale yanayopatikana katika ghanima, yale mapato ya vitani baada ya Waislamu kushinda, yangelikuwa qariban sahala almanali, mepesi ya kupatikana, wa safaran kasida, na safari ikawa ya kati na kati, siyo safari ndefu. Hata hivyo, wasatan laisa bibaidin latabauka, hawa wangelikufata. Wanafiki hawa anawazungumza Mwenyezi Mungu Wanafiki wangelikufata, aila kharaju maaka, wangelitoka pamoja na wewe, la liwajihillah, wasingelitoka kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, bali wangelitoka tamaan fil ghanimati, kwa lengo la kupata yale mapato yanayopatikana kule. Kuna msikiti mmoja wa jirani na msikiti wetu. Huo msikiti kulikuwa mtu anagawagawa sadaka. Sasa ikawa ile siku ya kugawa sadaka ikawa inavuja, siku hiyo safu zikawa zinaongezeka. Bwana mkubwa akabadilisha msimamo, akanong'ona, kesho nitakuja katika swala ya asubuhi. Alikuja kuona watu wengi kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu eh? Yani hao hawakuja kuswali kwa maana ya kuja kupata jamaa. Ushafahamu? Hawakufata jamaa hao kwamba mwenye kuswali swala ya Isha jamaa fakaannama qama nisfa llaili, wa man salla salata alfajri jamaa fakaannama qama llaila kulla. Hawakuja na hiyo slogan hiyo mnaita eh? Hawakuja na hilo, bali ilipenya mzee kesho anakuja hapa swala ya alfajiri. Faya subhanallah, Msikiti haukutosha kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu? Hao ndio wale wenye aradhan qariba wa safaran qasida. Walakin, lakini baudati alaihim shuqa, imekuwa mbali kwao njia, masafa yamekuwa marefu na mashaka yakapatikana. Kwa hivyo kila mtu katika wanafiki anakuja kutoa dharura zake. Walakin baudat alaihim shuqa, ay walakin baudat alaihim tariqu, njia imekuwa mbali. Walmasafa, na masafa yenyewe ashaka, yamekuwa ya matatizo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, i'tadharu anil khuruji, ndio wakawa wanakuja kwa Bwana Mtume wanaleta udhuru kwamba wao wasitoke kwenda katika jihadi. Shafahamu eh? Kwa sababu safari ni mbali hayo, kwenda huko. Tayib, i'tadharu anil khuruji lima fi qulubihim minan nifaqi, kwa sababu hawa ndani ya nyoyo zao tayari unafiki ndio umepiga kambi. Kwa hivyo wao wanaangalia maslahi yao katika dunia, na hili tulilisoma katika aya zilizotangulia. Nadhani katika darasa lililopita Mwenyezi Mungu katika aya kama ya 26 au na 4 alituambia, ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbari warruhbani la yaakuluna amwala nnasi bilbatil wa yasudduna an sabilillahi. Hapa tukamkuta mwanawazuoni Ibni Mas'udi akatwambia na mwajiri wake ya mtoke, lakini hamtetei aliyempa ilmu ile ambayo ni Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ummati Muhammad. Yeye anachoangalia kwake yeye muajiri wake ni mtu muhimu sana kuliko Allah tabaraka wa taala. Na hilo ndio unaloliona linasumbua katika dunia, kwa sababu walio wengi wanasimama kwa ajili ya waajiri wao, hawasimami kwa ajili ya dini yao na Mola wao. Ndio maana unaona udhaifu unajitokeza katika dunia. Tunafahamiana vizuri hapo? Tayib. Walakin baudat alaihim shuqa, safari imekuwa ndefu. Mwenyezi Mungu anasema wasayahalifuna, na hawa mtakaporejea kutoka Tabuki, mkirudi, wasayahalifuna billahi, watakuja kuwapa kwa majina ya Allah, wallahi wabillahi ya Rasulallah. Nini? Lau istata'na, tungeliweza ya Rasulallah, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi, lakini tumeshindwa kutoka pamoja na nyinyi. Ndiyo maana tunarudi kukuhakikishieni kwamba sisi sio tulifanya vile kiunafiki. Wanaongeza kosa jengine, wanaapa kwa majina ya Allah ili kumwongopea Bwana Mtume na Waislamu kwamba wao walishindwa kutoka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dharura. Yaatadhiruna ilaikum idha raja'tum, watakuja kutaka udhuru kwenu mtakaporejea. Wakija kutaka udhuru, Mtume anaambiwa kul, sema uambie, la ta'tadhiru, msitake udhuru. Kwa nini? Kad nabba'ana Allahu akhbarakum, Mungu ameshatwambia nyie wanafiki. Umefahamu eh? Nyie hamko kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, tushakujueni, Mungu katwambia. Ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum qul la ta'tadhiru.
Katika yale mambo matatu ambayo shekhe
Kad nabbaana Allahu, Mungu ameshatwambia akhbarakum, matendo yenu na habari zenu zote, msije kutudanganya. Alafu aya iliyofuata kule akasema yahalifuna lakum, watakuja kuwapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muwaone watu wazuri. Ndio unaweza ukamuona mtu kabeba msahafu, wallahi wabillahi watallahi nini, litardhau lahu, shafahamu eh? Ili nyinyi mupate kuwaridhia, muwaone wa kweli, kanyanyua msahafu. Ushafahamu eh? Mungu anasema kama nyinyi mtawaridhia, kwa kuwa Mungu anawajua, Mungu hayuko radhi nao. Rudi katika aya hiyo eh? Rudi katika aya hiyo, Mungu anasema hivyo, litarudhau anhum, sawa, kama nyinyi mtawaridhia, Mungu hawaridhii. Basi ndio aya hii inasema wasayahalifuna billahi, mukirudi watakuja kuapa, wanamuapa Mwenyezi Mungu. Wanasema nini mbele za Mtume? Law istata'na, kama tungeliweza kuambatana na wewe bwana Mtume, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi. Ai wasayahalifuna lakum mu'tadhirina, wakileta udhuru, bi'adharin kadhiba, kwa udhuru za uongo uongo. Lau qadarna ala alkhuruji ma'akum lama taakharna, tungeliweza kutoka pamoja na nyinyi tusingelibaki nyuma. Walau kana lana saatun, tungelikuwa na nafasi fil mali au quwwatin fil abdani, au tungelikuwa na nguvu katika mili yetu. La kharajna liljihadi ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi kwenda katika jihadi. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema raddan alaihim wa takdhiban lahum, kuwarudi na kuambia waongo. Anasema yuhulikuna anfusahum, wanaapa viapo vya uongo, maskini hawajui, kumbe wanaziangamiza nafsi zao. Sawa eh? Mtume katukataza sana alyaminul ghamus, iko alyaminul ghamus. Mtume alipoulizwa ipi hiyo yaminul alghamus, yamini ya uongo inamzamisha mtu katika moto wa Jahannam. Kumuona mtu wallahi wabillahi, mie nitakuwa hivi nitakuwa vile, kesho kutwa kashaiba bilioni 200, eti huyo kaapa huyo. Wewe ungoje moto wako, umefahamu eh? Ungoje moto wako. Haya maneno haya, wajua wakati mwingine sijui nisemeje neno gani hapo, maana kuna watu wengine labda wanahisi kule kuiba ni halali tu, ushafahamu eh? Kuongeza sifuri kwa kuwa kasoma ni halali tu, kama vile walivyokuwa wanasema Mayahudi kwamba sisi sio haramu kula mali za watu wajinga. Bani Israila walikuwa wanasema hivyo wale wanawazuoni, na kuna watu mpaka zama zetu hizi wamejipa sifa hiyo ya Bani Israila kwamba kula mali za wajinga si tatizo. Ushafahamu? Tayib. Anasema mfasiri, hadha ikhbarun bighaibin, hapa Mungu anatoa taarifa za mbali. Aisa yahalifuna inda rujuika, watakuja kuapa wakati utakaporejea, min ghazwati Tabuk, mu'tadhirina bihadhihi al-aymani al-kadhiba, wanakuja kutaka samahani kwa viapo hivi vya uongo. Allahu akbar. Wakad hasala, na hili lilitokea, kama akhbara alquranu, kama ilivyotoa taarifa Qurani. Fakana dhalika min awdahi almu'jizati alquraniya, kwa kutokea hili ikawa ni katika miujiza ya wazi wazi Kwamba Mtume anaambiwa kabla hajaondoka, hawa waliotaka udhuru mikirudi watakuja kusema 1 2 3. Walivyorudi kweli Bwana Mtume, makundi ya wanafiki yanakuja kumtaka udhuru. Ukisoma katika kitabu cha Riyadhus Salihina mlango wa kwanza, babu ikhlasi nia, unamuona Kaabu ibn Maliki na Murara ibn Rabii na nani mwingine yule, wale watatu ambao hawakuongozana na Bwana Mtume si kwa unafiki, lakini hata walipopigwa kampeni, lakini wakasema hapana, sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu na kwamba hatuwezi kusema uongo, hatukuwa na dharura yoyote, nafsi na sheitani zilitupitia. Mungu hawa akawatoa katika wale waliokuja kuomba samahani. Hawa wakaambiwa wabaki mpaka itakapokuja toba yao. Rudi kule utaiona hicho kisa cha Kaabu ibn Malik. Sawa, ndo mnasaba wenyewe uko hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, yuhulikuna anfusahum, watu wanaoapa alafu hawaheshimu viapo vyao, watu hao wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu, Mungu anajua, innahum lakadhibun, kwamba hao watu ni waongo. Hata kama ukamuona anaapa, hata kama ukamuona kabeba msahafu anaapa, lisikushughulishe kubeba msahafu. Innahum lakadhibun. Kuna vita vilipiganwa baina ya Waislamu kwa Waislamu. Vita vinaitwa nini? Vilipiganwa baina ya wafuasi wa Sayyidina Ali ambaye ni Amiri lmuuminina anayetambulika na Waislamu wote, lakini na baina ya sahaba mwingine Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Amr ibn al-As kwa upande mwingine. Vita vikapiganwa, ikafika mahala jeshi la Muawiya likawa linashindwa. Wale askari wa Muawiya wakatumia mahila, wakachukua misahafu wakaweka katika mishare yao, alafu wakanyanyua juu namna hii, wakawa wanatangaza eti turudi katika kitabu tukatafute fatwa nani yuko katika haki. Sayyidina Ali akaambia hawa waongo, nyinyi hamjui tu, lakini kwa kuwa watu wengi hawakuwa na ufahamu kama wa Sayyidina Ali, hawakumuelewa, wakasema maadamu washanyanyua msahafu wale, hapana, sio waongo. Yani wao walikuwa wanadhani kama wale maswahaba waliokuwa wanaishi na Bwana Mtume. Umefahamu? Allahu akbar. Baada ya kukubali lile, ndiyo ikawa sababu ya Sayyidina Ali tena uongozi kuja kuanguka na yeye kuuawa, na hata alipochaguliwa Hasan ibn Ali hakuweza kusimama katika uongozi, mwisho akajiuzulu, akabakia uongozi sasa wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukaendelea uongozi huo kwa akina Bani Umayya. Shafahamu, kuna watu wanaweza wakaitumia Qur'ani wakikumaanisha kwamba wao ni wa kweli. Sawa, sio kila anayenyanyua Qur'ani ukamuona huyo ni mkweli. Na lau ingelikuwa wa kweli, saa hizi tuna madaraja ya juu, gari zinapita huko kwa uaminifu wa watu. Lakini subhana man tawahada bil mulki. Hey. Tayib, Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Wanawazuoni wanatuambia ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume, ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume isome aya hii. Mtume alipokuja kutakiwa zile dharura na wale wanafiki, yeye hakutaka kufuatilia. Una dharura haya baki, una dharura haya baki, una dharura haya baki. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halikumpendeza. Ilikuwa anatakiwa Bwana Mtume afuatilie huyu ana dharura kweli. Ushafahamu? Sasa anagombwa Bwana Mtume, Lakini angalia huko kugombwa kwenyewe, kipenzi kinagombwa na mpenzi wake. Anagombwaje? Afa Allahu anka, Mungu amekwisha kukusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa ruhusa hawa? Umeelewa eh? Anaambiwa ushasamehewa, yani amesamehewa kabla ya kuambiwa kosa lake, alafu anaambiwa lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu hawa? Subhanallah. Anasema mfasiri, talatufun, huo ni upole, fi itabi rasul, katika kugombwa bwana mtume, anafanyiwa upole mtume wa Allah. Haithu quddima alafu, pale ulipotangulizwa msamaha, ala alitabi, kuliko kule kugombwa kwenyewe, ikraman lahu, kwa sababu ya heshima ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu wewe sema mie na mtume sawa sawa tu. We na mtume sawa sawa. Ukienda chini hapo, qala almufassiruna min hadhihi alaya, kutokana na aya hii, yaarafu linsanu, mwanadamu yoyote aliye sawasawa akili zake anajua makanata rasuli sallallahu alayhi wasallam, nafasi ya bwana mtume anaijua kupitia hapa, inda rabbihi, mbele za Mola wake, wa uluwa qadrihi, anajua ujuu wa nafasi yake bwana mtume sallama, wa sumuwa manzilatihi, na kutukuka manzili ya bwana mtume sallama. Sawa eh? Basharahu bil afwi, Mwenyezi Mungu anampa bishara njema bwana mtume kwamba nimekusamehe, kabla an yukhbirahu bidhambi, kabla hajampa taarifa kosa lake nini, kashamsamehe kabisa. Walau qala lahu muaniban muatiban, kama angelisema kwanza kumgomba, lima adhanta lahum, alafu tena ndio akaja akaambiwa umesamehewa, la khifa alaihi, ingelikuwa mashaka kwa bwana mtume, pangeogopewa an yashuka qalbuhu huznan wa kamada, ingelikuwa panaogopewa kwa bwana mtume angelijawa huzuni kubwa, kwa nini amegombwa eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu ameanza kumsamehe. Huyo ndiyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, akramul makhluqina, afdalul makhluqina, sayyidu waladi Adam, yeye ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhra. Anaulizwa bwana mtume, mata kunta nabia, kwani wewe ya Rasulallahi unabii hasa umeupata wakati gani? Anasema wa Adamu baina tin, nimepewa unabii mimi toka Adamu hajaumbwa, angali dongo. Ushafahamu eh? Ehe, bwana mtume ni wa mwanzo wa mitume wote. Kwa nini? Kwa ile sifa kutangulia sifa yake, lakini akhiruhum dhuhura, wa mwisho wao kuja kudhihiri eh? Lakini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunayenasibika na mtume Muhammad ni ashraful umami, sawa eh? Sisi ni ashraful umami, ni katika ummati bora kabisa kuliko umma mwingine wowote. Na ndio maana mtume akafika kutuambia kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila aliye umma wangu ana nafasi ya kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Kama hutaki kuingia peponi hutoshikiwa kiboko, lazima uingie peponi. Lakini nafasi ya kuingia peponi tunayo ummati Muhammad, kuntum khaira umma. Tunakwenda pamoja eh? Afallahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayana, Hata yatabayana laka alladhina sadaku, ulikuwa usiwe wa haraka kutoa ruhusa, bali ilikuwa ufuatilie mpaka ibainike kwako alladhina sadaku, wale waliosema kweli, wataalama alkadhibina, na uwajue waongo. Ilikuwa hapo lazima usiwe na uharaka, eh? Shafahamu, unafundishwa na wewe ummati Muhammad, lolote litakalotokea kwako, hata nyumbani kwako, hata katika maisha ya mke wako, sijui ningesema hivyo ndio tu, si mtanisamee, maisha ya ahali wako nyumbani, umepata taarifa fulani, usiwe na haraka ya kutoa maamuzi, bali fanya uchunguzi wako, hata yatabayana laka alhaqu, mpaka ukweli udhihiri kwako. Huu ni ukweli. Kuna wengine unavyoishi wewe na ahali wako mtaani wanachukia, hawagombani wale bwana, wanapendana. Yule bibi akija mumewe anatoka kwa heshima zote, anainama, anampokea hata kama kabeba tasbihi, anampokea bwana. Na mtu na mkewe waweza ukawaona wanafua wakianika pamoja, wenyewe ndani mwao Qur'ani, ukiwaona wenyewe wanasomeshana Qur'ani, basi watu wanachukia. Sasa unaweza ukaambiwa hapo Taveta njiani, ukaambiwa bwana mkubwa, samahani, najua nyumbani kwako unavyopendana sana na ahali wako, lakini mimi unisamehe, nina jambo nataka kukwambia. Vipi? Yule mkeo bwana mfuatilie vizuri bwana, mshafahamu eh? Mfuatilie vizuri, usimuone vile ukija anajidai kukunyenyekea. Sasa we ukitoka pale ushavimba kila upande. Sasa kama hukuwa na busara, ukifika tu akitaka kukupokea, ameshika adabu yako bwana, sitaki, nakwambia sitaki kabisa. Vipi mme wangu, sitaki, habari zako zote nishazijua. Kumbe huna habari hata moja. Ushaona eh? Kumbe watu wanataka kukufitini katika ndoa yako. Tulia, fuatilia, utafika mahala utaupata ukweli. Umefahamu? Usikurupuke eh? Siku moja tulisema hapa, ukiwa na gari usimpe lifti mtu siku hizi. Tuliwahi kusema hivyo eh? Juzi kuna mtu mmoja akapigwa hapo, kaombwa msaada alfajiri, alfajiri, nadhani ile gari SMZ ile, kaombwa msaada, tunakwenda kazini, vijana wawili wameshuka katika hii bajaji, kumbe yule dereva wa bajaji na wale waliopaki walao hili moja, wakaingia katika gari, wametembea kidogo, wakaambia basi tushushe hapa, sisi tushafika. Wanashuka, wanamwambia bwana mkubwa, kwa usalama wako, wana nondo, kwa usalama wako kila ulicho nacho utupe. Dereva anawauliza mmenipa nini mpaka niwape? Alichezea kipondo, walimtoa mule katika gari. Alipopiga kelele ya kusema jamani ninakufa, watu walipokuja wale majambazi ndio wakawatangaza mwizi huyo. Watu walipoanza kukuzuka, mwizi jamani, mie so mwizi. Wale jamaa wameingia katika bajaji yao. Ya Allah, umefahamu? Basi hiyo ndio dunia iliyopo. Kamkuta mtoto wa mtu hapo wa kike saizi, ninakwenda kwa rara mwalimu, eh? Ninakwenda kwa rara, mwambie ngojea daladala. Na mie ninafika kule, maana itafika kesho asubuhi utatangazwa tu katika mawio, na mawio yanatungoja si akina Shaharani. Umefahamu bwana? We kuwa makini sana, heshima yako eh? Heshima yako kuwa nayo makini sana. Heshima yako ukiharibiwa heshima yako, kuitengeneza heshima ni tabu kubwa, tabu kubwa kuitengeneza heshima yako. Jitahidi sana, ibakie kudura ya Mungu, ibakie kudura ya Mungu. Unakaa na mke, na mke ana ndugu yake, siku mke kaondoka nyumbani, yule ndugu yake yule mwambie huyu ondoka naye, huyu ondoka naye, asibaki hapa. Jaribu kuchukua tahadhari sana, ndio dunia ilivyo eh? Ndio tunachoambiwa hapa, hata yatabayana laka, mpaka ikae wazi kwako eh?
Alladhina sadaku, kuwajua wanaosema kweli, wa ta'lama alkadhibin, na uwajue waongo. Kwa kukamilisha darasa letu, la yastaadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaomuamini Mwenyezi Mungu kikweli hawawezi kuja kutaka idhini eti wakuache wewe bwana mtume uende vitani, wao wabaki nyumbani kwao na wake zao, alafu wale chakula kiwapite. Haiwezekani kwa waumini, hilo haliwezekani. Khubayb ibn Adi amechukuliwa na makafiri, amekwenda kukatwa viungo, anadhalilishwa, anakatwa kiungo kimoja kimoja, alafu anaulizwa atuhibu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta naji, unaonaje, unapenda Muhammad angelikuwa hapa tunamnyanyasa kama hivi, wewe uwe salama? Anasema huko aliko Muhammad siko tayari hata achomwe na miba mduchu, alafu mie niko katika amani. Hao ndio waumini wa kweli. Kwa sababu gani? Annabiyu aula min anfusihim, Mtume Muhammad ndio, kama mnaambiwa kuna kitu nambari 1, basi awe nambari 1 Mtume Muhammad. Umefahamu? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe mimi bwana mtume ninapendeza zaidi kwake, min nafsihi wa malihi wa waladihi, sawa, kuliko chochote. Nafasi ya kwanza awe bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi waumini la yastaadhinuka, hawawezi kuja kukuomba ruhusa, alladhina yu'minuna billahi, wale wanaomuamini kikweli Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, waje kuomba ruhusa ya nini? An yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kwamba wasitoke wakaongozana na wewe wasende kupigana, yani kwamba wasitoke kwenda kupigana kuipigania dini ya Mungu, bi amwalihim wa anfusihim. Waumini wa kweli hawawezi kuwa na sifa hiyo. Wallahu alimun bil muttaqin, Mungu anawajua wacha Mungu, anawajua. Na waumini ni katika sifa zao kuwa wacha Mungu, ay alimun bihim liannahum mukhlisuna fil iman, anawajua kwa sababu wao imani yao ni imani ya ikhlasi kabisa. Muttaquna lirrahman, wanamuogopa Allah subhana. Innama yastaadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaoweza kukuomba ruhusa kama walivyokuomba ruhusa ni wale watu ambao kwamba la yu'minuna billahi, wale wasiomuamini imani ya kweli Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na wasioiamini siku ya mwisho. Wartabati qulubuhum, na nyoyo zao siku zote zina wasiwasi juu ya utume wako, Qur'ani uliokuja nayo, kufufuliwa viumbe, nyoyo zao wao zina wasiwasi. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo wao katika shaka zao wanataraddadi, hawana cha kushika, hawana la kukamata. Yataraddaduna, wanataraddadi. Jamani, mtume ni mtume wa kweli, Qur'ani ni kitabu cha kweli, Uislamu ni dini ya kweli kweli, watu watafufuliwa. Yataraddaduna. Imekuja innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, wanamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wanamuamini mtume wa Mungu kikweli kweli, wanaiamini Qur'ani kikweli kweli, wanaiamini siku ya Kiyama kikweli kweli. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio watu wa kweli. Allahumma ja'alna minal mu'minin almukhlisin almuttaqin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma habbib ilayna aliman wazayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bis-salihin. Allahumma ya Allah biha ya Allah biha bihusnil khatima ya Allah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.